Nafikiri nishakabidhiwa timu, ndio nimkabidhi kama hivi. Sisi tushakaa kikao na malengo ya timu inatakiwa ipande daraja. Kwa hiyo mimi na wenzangu na benchi la ufundi kuwepo, sisi tuko tayari kwa wachezaji kwa ajili ya kwenda kupandisha timu. So malengo yetu sio kufika daraja ya kwanza, tunataka tuendeleze mpaka ligi kuu. Na imani na wote na ushirikiano wa watu wote na benchi langu tutafanikisha jambo hili na timu itapanda. Watu wa Morogoro, mkoa wa Morogoro wakishirikiana na timu, nafikiri tutafanya vizuri na tutaipandisha timu kwa vizuri tu kwa amani, kwa sababu bila ushirikiano wao hatuwezi kuwa na nguvu kubwa kuweza sisi tukaipandisha timu. Kwa hiyo ushirikiano wa watu wa Morogoro na wadau wengine, nafikiri lengo litatimia. Mimi na imani tutakuwa kwa nao na wengine watatoka pia. Morogoro ni kituo kikubwa sana na kishatoa watu wengi sana, na hata waliokuwepo sasa hivi kwa hili daraja la pili na wenyewe watatoka wataenda juu. Mimi na imani hiyo.
Niseme tu kwamba walimu wote walioipandisha timu kufika ngazi hii ya daraja la pili wataendelea kuwa walimu wasaidizi kama vile ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hatujampoteza hata mwalimu mmoja. Kwanza walimu wote ambao walipandisha timu watakuwa wasaidizi kwa mwalimu ambao tutamtangaza leo. Kwa hiyo benchi la ufundi litakuwa lile lile ambalo litaongozwa na mwalimu ambao tutamtangaza leo. Kwa hiyo napenda kumtangaza Mwalimu Henry Joseph Sindika kuwa ndio mwalimu mkuu wa timu ya Moro Kids. Nadhani makofi hakuna. Kwa hiyo Mwalimu Sindika amecheza Simba kwa mafanikio makubwa, amecheza Mtibwa kwa mafanikio makubwa, amecheza Norway Kongsvinger kule Norway amecheza, amekuwa manager timu ya Mtibwa, amekuwa assistant wa timu ya under 20 ya Mtibwa. Kwa hiyo sisi baada ya kuona CV zake hizo tumeridhishwa kabisa, na tunasema tunamtangaza kuwa mwalimu ili aweze kutupandishia timu katika mkoa wetu wa Morogoro, kwa sababu mkoa wa Morogoro hauna timu ya daraja la ligi kuu. Kwa hiyo nia yetu kubwa sisi ni kupanda, ndio maana tumemwangalia mwalimu mwenye sifa wa kuweza kupandisha timu, na tumeangalia tumemwona yeye ana sifa ya kupandisha timu. Kuangalia CV zake, amecheza mpaka nje, amecheza timu ya taifa. Kwa hiyo tumeona kabisa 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 ana uwezo wa kupandisha timu.
Kocha wetu Henry Joseph ambaye atasaidiana na makocha wengine ili kufanikisha malengo mama ya kuweza kuipandisha timu mpaka ligi kuu. Tuko First League, tunatarajia msimu unaokuja tutakuwa Championship, then baada ya hapo tutakuwa ligi kuu. Kikubwa tu zaidi kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro ni kuweza kutoa support kwa timu yetu. Mkoa mzima Morogoro, wilaya mama ni wilaya ya Morogoro, na Morogoro hapa mjini manispaa hatujawa na timu siku nyingi sana, tangu timu nyingine ambazo zilishashuka daraja, nyingine zikauzwa, lakini hii ni timu yao na ndio maana inaitwa Moro Kids. Jina la kwanza ni Moro, tafasiri ya mkoa mzima Morogoro. Tupo kwa ajili ya kuweza kuwakilisha mkoa wa Morogoro baada ya miaka zaidi ya 20 kutoa wachezaji katika ligi mbalimbali, madaraja tofauti tofauti nchi nzima, tukaona haiwezekani. Sasa hivi sisi wenyewe tutacheza katika ligi, wakati huo pia tukizidi kuwatoa wachezaji wengi zaidi ambao tuko nao hapa kwenye timu yetu na taasisi ya Moro Youth. Kwa hiyo tunahitaji support yao, support katika kila nyakati zote ambazo tutakuwa tuna uhitaji. Nyakati ambazo timu itakuwa inacheza katika uwanja wake, tunahitaji mashabiki waje uwanjani waipe support. Lakini pia mkoa wa Morogoro na wadau wengi sana wa mpira wa miguu, wadau ambao wamekuwa wakiupenda mchezo huu, basi ni wakati wao sasa kuweza kutoa support kwa timu yetu. Tukibisha hodi, basi watufungulie milango ili tuweze kufanikisha malengo mama ya timu yetu kuweza kufikia mbali. Nimeeleza hapo awali kwamba hapa manispaa hatujawa na timu siku nyingi sana. Sasa hii ni sehemu kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi kitakwimu katika ligi kuu, katika championship na first league, zaidi ya 50% ya kila klabu ina mchezaji walau mmoja aliyetoka Moro Kids. Sasa unaweza kuona katika ukubwa huo ni namna gani ambavyo timu hii ama katika taasisi hii hapa tumekuwa tuna mchango wa zaidi ya 50% katika mpira wa miguu katika mkoa mzima Morogoro. Sasa rai yangu ni kwa wao kuweza kutoa support ya kutosha, Waje viwanjani watoe sapoti kwa maana ya mahitaji mbalimbali ambayo tutakuwa tunayahitaji. Kama tunavyojua First League haina mdhamini, kwa hiyo wao ni sehemu ya kutoa sapoti katika timu. Sisi pekee yetu hatutaweza, tutahitaji nguvu ya serikali ya mkoa, tutahitaji nguvu ya serikali ya wilaya, tutahitaji nguvu pia ya halmashauri, baraza la madiwani ambao pia ni wanamichezo wazuri. Wote kwa ujumla tuwe kitu kimoja, tuzungumze lugha moja, na lugha moja yenyewe ni kuweza kuisupport Moro Kids ili kufikia malengo ya kwenda championship msimu unaokuja na hatimaye tufikie lengo mama, malengo kubwa zaidi, ligi kuu ya soka Tanzania bara katika msimu inayokuja.